Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako uombe dakika moja, mwambie Bwana, nisamehe makosa yangu. Omba, omba, omba dakika moja, mwambie Bwana, nirekebishe, nitengeneze, maana masaa ya kuondoka hapa imekaribia na hatutaondoka mpaka Roho ashuke vizuri, akunenea, akutengeneze. Tuko tayari kuona nguvu ya Mungu ikishuka hapa katikati yenu. Mwambie Bwana, narekebisha, rekebisha. Sasa ukiwa na hai, unaweza kutubu dhambi yote dunia. Ukiwa hai unaweza kurekebisha everything. Ukiwa as long as you are alive, unaweza kutubu dhambi yoyote duniani isipokuwa ya kukufuru roho. Unaweza kutubu hizi dhambi zingine zote, maana ukiwa hai rakashataraba raba raba shandaraba sakatakaraba shantaraba. Watu hao wote Biblia imesema hawata inherit the kingdom of God. Holy Spirit, you are welcome in this place. Ewe Roho wa Mungu, tunakukaribisha mahali hapa ndio watu wako waweze kurekebishwa, kutengenezwa na waweze kusimama tena. E Baba wa mbinguni, nimebariki hii madhabahu ya JCM. Nimeibariki hii madhabahu na kusema inawiri, na kusema hii madhabahu iko na magnet ya kuleta watu wengi sana ambayo wameumia, ambaye wamekosa njia, watu wengi ambaye wameteswa na wengine. Baba, wapatie kikao hapa, mpatie mtumishi wako Bwana hekima na maarifa ya kufanya kazi hapa JCM na njia isiyo ya kawaida. Ewe Roho wa Mungu, sakarabarabaраbu, tunakukaribisha mahali hapa. Ewe Roho wa Mungu, sandarabaraba shandaraba buribaraba shatarabakata. Ninasikia mbingu imefunguka, na mbingu ikifunguka ni wakati wa Mungu kuguza watu wake. Nasikia presence ya Mungu imeshuka, wema wa Bwana umekuja, presence ya Mungu iko hapa. Sakarabarabu shitarabakata. Baba, samehe watu wako, wasamehe waliokukosea mfalme, wale wameenda na njia haifai Baba, wasamehe. Wale wamefinyika hawana kazi, uwape kazi kuanzia leo. Wale Baba Mungu wamefinyika mpaka nyumba hawajalipa mpaka sasa, wapatie pesa za kulipa nyumba. Wale wamekosa mabwana na mabibi, wapatie nyumba Baba. Wale wamekosa watoto wafungue, wapate watoto katika jina la Yesu. Wale wamepitia hali ngumu za maisha, ewe Roho wa Mungu, nakukaribisha mahali hapa, ukalete uhai na uzima. Kaeni chini, kaeni chini. Sakarabaraborobo shindarabakanta. Lakarabarabu shinderebekaraba shandaraba. Lord, we thank you for the Holy Spirit. We thank you for the holy anointing. We thank you for the grace. We thank you for mercy. Ninasikia Bwana anataka kuguza watu kwa nyumba hii. Kwa hivyo simameni mahali popote mlipo. Tusimame mahali popote ulipo. Leo Bwana ameniambia kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu hapa. Kuna watu leo. Zima zima kinanda tafadhali. Wacha kukaa hivyo dakika mbili alafu utapiga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ambaye anaganda mwili wake pande moja, na umeenda hospitali, wanakuangalia wanaona hakuna kitu, lakini wewe unajua something is very wrong with one side of your body, na ni hii yote ya right. Ni nani huyo? Inua mkono wako mahali ulipo, kwa sababu Bwana anasema ibada hii kabla hujatoka pale utakuwa completely, completely healed. Utapona kabisa kabisa kabisa. Nimeona kwenye spirit world, nimeona mtu ambaye alifukuzwa kwao nyumbani na watu wao, lakini ulikuja hapa JCM ukaona kama umepata wazazi, umepata watu wazuri, na umekuwa ukiombea hiyo family sana, but they hate you, they don't like you. Na Bwana ameniambia utapigiwa simu leo hii. Ni nani huyo? Ninataka kuona mkono. Ni nani huyo mkono? Leo Bwana amesema leo ndio utasikia ripoti. A change has come. A change has come and healing will be found. Leo anointing itashuka hapa. Are you ready to be anointed? Inua mikono yako kwa Bwana. Ewe Roho wa Mungu. Unajua anointing hii inakuja kwa nini?
Kwa sababu hii kazi iko hapa ni kubwa sana. Kuna watu Mungu anataka kuanoint wasaidie hii kazi, na hawezi kuisaidia wakiwa hawana nguvu nyingi. They must have much power. Let the power come. Let the power come. Kuna manabii watainuliwa katika nyumba hii ya Mungu, watatikisa nchi hii ya Kenya kama meno ambayo haishiki. Nguvu ya Mungu imeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka. Unasikia mbingu imebadilika, hewa imebadilika, presence ya Mungu imeshuka. Receive the power in the name of Jesus. Shakarabarabara. Kuna watu saa hii mafuta ile inashuka juu yao ni mafuta ya leadership. Wataingizwa kwenye leadership, maana watakuwa wanalead kikundi very sensitive, but there is oil, there is oil that has come. Nimesikia kuna mafuta imekuja hapa, hata kuna mafuta ya watu wataenda kufungua JCM International na wako hapa, wapokee hiyo mafuta katika jina la Yesu. Kuna watu hapa, watu wanawadharau sana, lakini mchungaji wetu, kuna watu wanadharauliwa hapa sana, lakini wako na kipawa cha unabii. Saa hii ninapoongea, nguvu imeshuka juu yao, nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy, they will prophesy. Nguvu imeshuka juu yao, they will prophesy. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka, nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Watu wakunywe nguvu ya Mungu, watu wapokee nguvu, watu wapokee nguvu. Imeshuka, imeshuka, imeshuka. Kuna watu wamefinyiliwa na nguvu ya giza miaka nyingi, lakini leo hii Bwana anasema nitakomboa mtoto wangu, nitamuondolea kufinyiliwa huku. Hata umeharibiwa kazi, umeharibiwa nyumba, umeharibiwa biashara, lakini nguvu ya Bwana ndio hiyo imeshuka juu yako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Ninaona nguvu ya Mungu imeshuka mpaka kule nyuma. Kuna watu mnapenda kukaa huko nyuma, Roho ya Mungu itakuleta mpaka mbele. Wewe sio mtu wa nyuma. Roho wa Bwana ameshuka juu yako. Hivi ile Mungu ataanza kukutumia, watu wote watasema aende mbele, huyu ni mtu wa kule mbele, maana Mungu amekuweka hazina kubwa, utasaidia kanisa lake kubwa. Hapa kuna watu Mungu atawainua kuanzia leo. Nyumba ya Bwana ikijengwa, kuna watu hapa wataijenga peke yao. Inua mikono yako. Ukiguswa na nguvu ya Mungu, dhahabu na ingie mikononi mwako. Wewe ndio utapewa mali na vitu. Rakashakaraba shandaraba, mali na vitu. Kuna watu watapokea kuanzia leo mali na vitu. Ile kazi yako utaishika imultiply kama nini. Receive it in Jesus name. Receive it in Jesus name. Kanisa hii, Rev Ben. Kanisa hii Rev Ben, umepewa watu 68 intercessors. Hawa sio wale wa kuchaguliwa, ni wale wa kuitwa. Wanakulilia, machozi inatoka wakililia wewe. Na wako hapa, wako hapa. Hawa hawana mchezo, wanalia mpaka anga inafunguka, na nguvu ya Mungu itashuka juu yao sasa. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu isiyo ya kawaida itashuka juu yao mpaka ya kuweza washawi na majini na mapepo. I hope kila mahali kuna ushers. Ninaona nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Sandaraba karaba shataraba. Watu wajazwe roho, watu wajazwe roho. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pray in the spirit, pray in the spirit. Wale wamejazwa roho, omba kwa roho. La karaba raba rabo shataraba.
Sharabarabarabu shatarabaraba sandaraba. Kuna mwanamke Mungu amehurumia hapa kwa hii nyumba. Hiyo mwanamke ameambiwa ati ukikosa kupata mtoto sasa uondoke uende. Mume wako aoe mwanamke mwingine ambaye anazaa watoto. Huyo mama Bwana ameniambia nimuombee, atafunguka na atapata mtoto. Ako wapi? Ameambiwa. Okay, kuna wengi wako hapa lakini huyo mmoja ameambiwa you go away. Lakini hautaenda. Mungu amekukumbuka. Kuja hapa. Kuja hapa mbele. Nikuombee. Mungu atafungua tumbo yako utapata mtoto. Ako wapi? Utapata mtoto. Tuinue mikono yetu tu vizuri, tuinue mikono yetu tutembeze pole pole. Unajua mkifanya hivyo, suluhisho, solution, suluhisho imeshuka kwa watu wengi sana. Huyo madam hana mtoto wako wapi? Akuje haraka nisiondoke hapa na watu ni wengi kweli kweli. Hawezi kupata nafasi hii tena. Ako wapi? Jane anaitwa. Aje hapa. Wakati wake umefika wa kuondolewa aibu. Tutembeze mikono yetu pole pole. Sakarabarabu shandaraba. Baba, ninaomba ya kwamba hakuna mtu wa kanisa hii atapata mkosi wa bahati mbaya. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa pesa za kulipa nyumba. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa kazi tena. Hakuna mtu wa kanisa hii ambaye atafinyika tena. Hakuna mtu wa church hii atashekelewa. Maana roho wako ba, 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 ba. Nasikia presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Rakashataraba karaba sandaraba. Shabababakashataraba kataraba. Lefred, nakukaribisha sasa. Nakukaribisha hapa. Usimame na mimi hapa sasa tunapokaribia kumalizia malizia. Nyoshani mikono yenu tuombee. Huyo ndiye mama, mweke hapo tutamwombea. Nyoshani mikono yenu kwa huyu mtumishi wa Bwana. Bwana anakuambia usiogope. Nitasimama na wewe. Na sija kupatia kazi inafanana na mtu mwingine yoyote. Na nitakuonyesha vile ninataka na wewe. Nitakuletea mpaka wazungu, nitakuletea mpaka watu wa kabila nyingi, na nitaanza kukutumia na uponyaji usio wa kawaida. Hiyo ni maneno Bwana anasema juu yako. The Holy Ghost come upon our pastor in the name of Jesus. Na Bwana ananiambia nikuambie vita imekwisha. Bara ali arauga ni athira. Ni athira bara. Vita imekwisha. Umeolewa muda gani?
Nitafungua milango ambao haugefikiria ungepita. Nikukufanya, nitakufanya utembee katika dunia. Nikukufungulia, nimekufungulia milango. Utaketi na wafalme. Tazama, asema Roho wa Bwana, nitakuletea watu hawana matumaini, nitakuletea watu hawana mwelekeo, Hili kanisa ambayo umeanzisha, kuna wakati unafika ujenge ikiwa kathidoro kubwa, waliokudharau wataanza kukutafuta, walionena maneno machungu wataanza kunena maneno mazuri, kwa maana nimefungua mbingu zangu ili nikakuinue, kama vile nimeita mtumishi wangu Bishop Harrison Ng'ang'a na akapendeka. Hivyo ndivyo atakafanya siku ya leo, atakuimpact na mafuta ya kupendeka. Utakuwa unanena maneno na inatimia. Nikubadilisha, nitabadilisha mdomo wako, akili zako, kwa sababu nimekuteua wakati kama huu na nyakati kama hizi za wakati wa mwisho.
Amen, amen.
Nimefika wakati wangu nikuinue.
Hiyo. Tunashukuru Mungu kwa hiyo unabii juu ya mtumishi wa Bwana Rev Ben, na hiyo maneno yote itatimia, na hivyo ndivyo itafanyika kwake. Mungu amembadilisha. Mungu ameongea maneno mengi, utasikiliza baadaye, lakini Bwana amesema vita zimekwisha, vita zako zimeisha. Sasa fanya kazi ya Bwana, hapana ogopa kitu, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa nikaribieni, nikaribie. Mimi nilikuwa nataka unikaribie, Bwana akaniambia nikuambie vile anasema. Sasa wakiwa hapa, ningependa kujua ni watu wangapi wameona maisha yao vile imekaa wakasema mimi nitapeana maisha yangu kwa Yesu, nataka kuokoka. Inua mkono wako mahali ulipo. Thank you. Angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono. Mikono mingi, mikono mingi, mikono mingi. Unawaita hapa mbele ama tutafanya nini na wako wengi kweli kweli? Kujeni, kujeni, wapatieni nafasi wa kuja hapa mbele. Come, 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 come. Tuketi chini wapate nafasi ya kupita. Kujeni, kujeni. Kila mtu ameinua mkono, kujeni hapa mbele. It's time to get saved. Na nimeona mama ameenda akapasuliwa tumbo yake, kidonda kimekataa kupona kabisa kabisa. Na huyo mama leo akitoka kwa hiyo mlango atakuta kidonda kimekauka na kimeisha na hautakuwa na problem tena. This is the day the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Haya, kuja, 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 kuja. Nimeambiwa na Bwana kuna mtu katika hii kanisa yako Rev Ben ambaye alikuwa Mungu anataka kumuinua sana, akaorganiziwa na adui zake accident. Akapata accident na sasa mwili wake ni mbaya, lakini yako hapa kwa hii kanisa. Mtu huyo ningependa akuje hapa kwa sababu ni mmoja wa watu wale Mungu atainua sana kwa hii nyumba yake. Lakini accident yake si accident zile zinafanyikanga, ni organized accident na watu wa nguvu za giza. Ningependa akuje hapa karibu na mimi, na hiyo mwili yake itapona, itakuwa mzuri na Mungu atamtumia kwa njia kubwa sana. Ni nani huyo? We mmesema leo ni leo ni kuokoka, si ndio? Hata mimi kuna siku nilifika kama ya hii, ni wewe. Umepigwa sana nyumbani. Na hiyo vita umepigwa naye mpaka wakakuingiza kwa majali ya barabara. Sasa wameweka maugonjwa ya kufura ndani yako. Bwana amesema amekuponya na hiyo imefika mwisho. Miaka mitatu baadaye atakuwa amenenepa hivi, hautamjua. You will not know her. Kuna watu walikuwa wameokoka hapa, lakini walienda wakarudi nyuma, wakakunywa pombe, wakafanya usherati, wakafanya zile dhambi zote tumesoma hapa. Na leo baada ya mimi kuhubiri, umesema mimi nitarudi kwa Yesu. Kama ni wewe, simama ukuje hapa. Ulikuwa umeokoka, shetani akakuweka mtego, alikuangusha chini, ukakunywa tena, ukafanya vitu, lakini leo umesema I change. Kuja hapa, usimame hapa. We, hata wewe ulikuwa umeokoka, mambo ikaharibika, kuja hapa. Uka we ni wehokeirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ Ngai, No nĩ ciathirire. Nĩguo. Mbeca icio wehokeirwo nĩ Ngai rĩ, endaga ũgaĩre andũ. No nĩ ũndũ wa kũhĩtĩrwo na andũ nĩ waregire kũmagaĩra. Cingĩcoka no ũhote gũikara wega. Cigũcoka rĩu, citarudi.
Mimi ajali.
He, tumekosa mahali pa kuweka watu hawa, lakini Yesu ni Bwana. Wakiokoka wataenda pande gani? Maana leo ni kuokoka. Wamama muokoke. Wewe Mungu alikuwa amepanga mpaka utaenda nchi za kigeni. Kuna mwanaume alikuja kwa maisha yako, alikuharibia everything. Ni kama shaitani alikuja kwako na akapita, alikuacha ukiwa mwanamke nusu, amekuharibu kweli kweli. Lakini Bwana amesemaje? Nimekuponya, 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 na utakuwa mhubiri. Huyu atakuwa mhubiri. Miaka 3 tu utaona ameanza kusema maneno. Lakini saa hii ukisikia ati atakuwa mhubiri hauwezi kuamini, si mzuri, lakini ni kuharibiwa. Mungu amekuhurumia. We, kuja hapa. Uligonjeka tangu lini? Yeah. Uligonjeka lini? Yeah. Una imani? Mnaona vile mama huyu amekaa mikono? Yeah. Unaona wa mama? Hivi amekaa mikono? Yeah. Wiki 2 angaliwe kutoka leo. Atakuwa amenyoroka kama katoto kadogo. Atakuwa amenyoroka kama katoto. Hiyo hayatakuwa naye tena, ni attack ya shetani. Sasa inua mkono mmoja. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, nimesimama kwa madhabahu hii kuokoka. Nimewachana na dhambi. Nimewachana na mambo ya dunia hii. Nimegeuka. Nimemfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakase, nisafishe, nioshe. Nimekubali wokovu. Na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima na liondolewe kwenye kitabu cha mauti, katika jina la Yesu. Amen. Wacha niwaombee. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, watu hao wote unawajua kwa majina, hakuna mtu hapa haujui. Wamekiri hadharani kumfuata Yesu. Baba, waoshe na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yao, ili watakasike na wakubalike na waponywe na magonjwa yao yote. Na inaomba Baba, kuanzia siku ya leo wataishi maisha mapya. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mnataka waende pande gani? Waende wapi? Bwana asifiwe. Mwanaume mrefu, wewe mwaningiri inuka. Unaitwa nani? Wewe ndiye watu wa nyumbani wanategemea. Watu wote wanasemanga ni wewe. Wakitaka pesa ni wewe. Unajua vile Mungu amesema? Atakupatia hizo vitu zote. Wewe ndio utaokoa familia yenu na itamfuata Mungu. Usikunywe tena, usirudi kwa vitu vya dunia. Wewe ni wewe hokagwo nginya twana tunini tugane ngathi Nairobi kwing'ania uyu. Mna device? Tuanze kwenda, twende pande ile tuzungumziwe kidogo. Tunapanga na mchungaji wenu vile mtabatizwa one of these days. Tuwabatize kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12. Mambo yote tumalize. Endeni kule nje. Fuateni muende pale nje msungumziwe kidogo, waandike majina yenu na namba yako waweze kukuitia mikutano ya watu wale wameokoka hivi karibuni. Twende. Let's appreciate all those people that have gotten saved.
Anataka nini huyo mama? Nipatie hii mzee ambaye amefinywa na shaitani mpaka amenyang'anywa kila kitu kwa maisha yake. Umenyang'anywa pesa, umenyang'anywa afya, nyumba hakuna, wewe umepona. Hii umekuja kutokea hapa ndio imeponya maisha yako, na pombe hutataka kuiona tena.
Alipewa kazi na president.
Unasema nini mzee? Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Unasema nini? Kuja hapa. Kuja hapa. Na hiyo sio accident ya kawaida. I remove accident prone spirit from this man. Kwa sababu kila siku anaogopa accident. Anaona accident kwa macho yake. Wewe roho ulio organize hii kitu, nimekuondoa kwake katika jina la Yesu na nimemponya. Holy Spirit is here. Roho wako hapa ama hayuko? Inua mkono wako. Mwambie, ewe Roho wa Mungu, karibu kwa maisha yangu. Ingia kwa tumbo yangu, nibubujike mito ya maji yenye uzima katika jina la Yesu. Amen. Na hivyo ndivyo itafanyika. Kila mmoja wenu ataleta mtu mwingine. Kwa hivyo hii kanisa haitakuwa na mahali pa kukaa. Mungu awabariki. Mungu abariki pastor wenu. Mungu abariki familia yake. Abariki mkewe, abariki watoto, abariki kila kitu. Na sisi tumekuashia baraka na amani ya Bwana. Na sasa Mungu akusimamishe. Amen.
Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire, arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ, nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga ngakehana maithori, na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre
Acio nderire
arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ, nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo iria mwainaga no ta cianjiragia ngoro, tondũ ndahoyaga eraga Ngai njigua ũhe narĩ kamwe. Amen. Amen. Let us appreciate Jesus Christ. Let us also appreciate the presence of the Holy Spirit in this place. Ambia mwenzako, sitarudi kuwa vile,
sitarudi kuwa vile,
sitarudi kuwa vile,
sitarudi kuwa vile.
Baba amenikumbuka,
sitarudi kuwa vile.
Baba amenikumbuka,
sitarudi kuwa vile.
Baba amenikumbuka,
sitarudi kuwa vile.
Mimi ni mbarikiwa,
sitarudi kuwa vile.
Amen, amen. Let us appreciate Archbishop Harrison. Thank you so much, Archbishop. The impartation was real. And that is what Jesus Christ Compassion Ministry is about. The truthfulness of the Spirit. Amen. The truthfulness of the Spirit. Na sinawaambiaga ukweli, na ninawaambia wanichukie wasifanye nini? Wasinichukie, lazima tuhubiri nini? Injili. Na umesikia hiyo unabii imetimia. Imeambiwa nihubiri ukweli mpaka siku ya mwisho. No kade henagia meni. Dana muguthakakara. Eh? Amen. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanasikia siku yao haijapotea? Amen. Ithuĩ tukindagiria kanitha tondu kanitha witũ, let it be heard. Kanitha witũ na twauma bypass tuthiaga ũguo tũrĩ. Amen. Ambia mwenzako nĩ weka wega nĩ gũkirĩrĩria. Coka ũmũrore ũmũrie ũguo no ũrĩre ũngĩnyihia. Hebu muulize, kumbe ukisukumwa unaweza nyenyekea kama Naaman. Murore. Ndona mofamu ati for the first time ndona billionaire enyihĩtio ta Naaman. Pole pole mkuu, pole. Bishop rĩu ũkũrĩragio nĩkĩ? Ine nginya maitho magatunĩha, ti mũrimũ ũrĩa ũragwatanio Mombatha nĩ kũrĩra. Cikũ ndũcokanwo inĩ ũyũ. So Brayo ndũire cikũ acokanwo. Amen. Unajua sisi hili kanisa, Bishop, everybody that comes here anakujaga kutafuta Mungu. That is why unaona hili kanisa in the history of churches. Hebu wazee wasimame, wazee wote wa JCM, waheshimiwa wote, honorable members of the church, wazee wote wa JCM. Nafikiria Bishop, ukiangalia nyuma na uangalie mbele, hapa wazee wanakuwaga wengi kuliko wamama. Mugeni kwa muga mugeni kwa no mwero haha. Praise the name of the Lord. Na huwa anasema hivyo juu mwanaume mmoja amebeba wamama wangapi kwa roho yake? Wawili, mama yake na wewe. Kwa hivyo wamama ni wengi kwa sababu wanakuwa wengi mara mbili juu wazee ako na mama yake na bibi yake kwa roho. Ude athuri na ingĩ muga nini? Nani wenye nyumba? Nĩũkuona tuge ũmũthĩ mũrarĩa nyeni? Amen. Asante wazee wa kanisa, ketini chini. And that is why ili kanisa unapata mzee akibubujika akiwa chini, kwa sababu tulikubali kwenda level ya Naaman. Na sisi tutikũringĩrĩrio kũingĩra maita mũgwanja, tondũ nĩ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ithuĩ tũrahona, tũkũingĩra kahora maita macio mũgwanja, tũtekũnugunika, tũtekũraramika, na mũico nĩ ithuĩ tũkahana twana ũthiũ. Praise.